Ahlan wa sahlan wa marhaba, ni saa 12 magharibi majira ya Afrika Mashariki. Matumaini yangu kwamba buheri wa afya popote pale ambapo unaitegea KTN News. Karibu, ikiwa ni siku ya Jumanne, unafahamu ni darasa la Elewa Sheria ambapo tunafahamishana na kufunzana na pia vile vile kudadavua masuala mbalimbali ya kisheria. Na siko peke yangu, ninaye wakili Danstan Omari ambaye yuko studio pale katikati ya jiji la Nairobi, ambaye atakuwa akitufahamisha na kutujuza haya ambayo tunataka kuyasoma leo. Leo tunasoma nini, mwalimu?
Mwalimu mwenyewe yuko darasani, wanafunzi kwa tayari. Je, kuna maofisi ambazo katika taifa la Kenya zinaitwa zinatenywa, zina constitutional protection. Ofisi ambazo wale ambao wako pale ni ofisi ambazo zimekingwa na kulindwa na kuwekewa seng'enge na katiba. Ofisi kama commissioners, zile makomishona ambazo ziko pale, makomishona wale Teacher Service Commission, kuna makomishona Parliamentary Service Commission, kuna makomishona IEBC. Wale macommissioners wanapofanya makosa wanatimuliwa vipi? Kuna ofisi ya pili ambayo inaitwa Independent Commissions, kama ofisi ya Auditor General ikiwa amefanya makosa, kama ofisi ya Director of Public Prosecution, ambazo ni two independent offices. Je, wanaondolewa ofisini vipi? Tatu, kuna majaji. Majaji leo, ule jaji wa mahakama akafanya kosa, anang'olewa vipi? Kwa hivyo, alafu mwisho kuna wale wadosi katika maofisi za serikali, madirekta, wale ambao ni directors kwa government, ma PS na kadhalika, wao wanaondolewa vipi? Kwa hivyo tutaangalia leo, wewe kama Mkenya, nguvu zako ni zipi katika kuwaondoa hawa iwapo watakosea. Usiseme hatujakufunza mimi na Yeri, usiseme katiba haijakupa njia za kumng'atua ofisini. Tuliangalia wakati mwingine njia za kumng'atua rais na wale magavana na MP na MCA. Leo tunaangalia wale wana constitutional offices.
Na bila shaka tukianza kuangalia hapo katika siku za hivi karibuni, wakili, tumeona kwamba kumekuwa na michakato mbalimbali kuanzia kwa Isaac Hassan wakitaka kuwaondoa na makamishna wake, ikaja tume hii ya ambayo ni ya Chebukati, pia kuna wakati kukawa na kelele nyingi kutoka kwa NASA wakitaka kuiondoa, lakini haikuondoka, wakabaki pale pale, lakini wengine wakajiuzulu wenyewe wakaondoka. Tumeanza kuona mchakato mwingine ambao umepelekwa pale katika bunge la kitaifa ambapo wenyewe wanawaita Cherera 4. Je, mchakato wa kuwaondoa hawa makamishna wanne ni upi? Kwa sababu saizi tunaona kuna ombi limewasilishwa katika bunge la kitaifa. Je, ni bunge la kitaifa ndo litakalowaondoa?
Tukiangalia wale Cherera nne, wale makamishna wanne ambao walikuwa upande wa Azimio, wengine watatu na Chebukati wakakuwa pale. Jambo la kwanza hili ni kwamba wale wanapewa ile kazi baada ya wao kuandikwa, ile kazi yao ina muda ambayo hawezi tolewa, hawezi vutwa na rais, hawezi vutwa na mtu yeyote. Kwa hivyo iwapo wewe kama Cherera, jambo la kwanza lazima ifanywe petition. Ile petition ya commissioners wa IEBC inakwenda bunge. Nani ambaye ana jukumu ama nguvu za kufaili ile petition? Raia yeyote, Mkenya yeyote ataandika ile petition. Lakini ile petition inapofika kwa clerk wa National Assembly, lazima clerk aangalie kwamba ile imekubaliana na kipengele cha 251 cha katiba kinachotoa sababu nne ambazo zinaweza mfanya ule commissioner aweze kutimuliwa ofisini. Sababu zenyewe kikatiba ni kwamba amevunja, ameharibu, hakuzingatia katiba ama chapter 6. Chapter 6 ya katiba ni maadili, zile ethics, ameharibu, hajafuatilia yale maadili ambayo yako chapter 6. Jambo la pili ambalo ni muhimu kwamba amevunja sheria za Kenya ama amevunja sheria zozote zinazojulikana katika taifa la Kenya.
Kwa hivyo pale ataweza kufanya kuondolewa. Amefanya makosa inayoitwa gross misconduct, makosa akifanya majukumu yake yule commissioner amefanya makosa mazito. Kwa mfano kama wale akina Cherera wameambiwa kwamba walikwenda kufanya mikutano nje ya Serena, waliita ile press na kuanza kuzungumza pale. Pili, waliweza kuondoka na kuwachukua mawakili ambao ni kinyume na taratibu za utendakazi wa IEBC. Tatu, wale ikiwa mtu ni mgonjwa hawezi weza kufanya kazi yake. Kwa mfano ashapata ajali na madaktari wamesema kwamba huyu sasa hawezi weza kazi yake, ama amekunywa pombe zake mpaka kichwa imepagawa, hawezi fanya kazi yake. Daktari akasema kwamba huyu hawezani na kazi yake. Tatu, amekuwa na maugonjwa ya kiharusi ama kichwa ambazo zinamzuia yeye kutekeleza kazi yake. Ile inaweza kuwa ni sababu ya kumwondoa ofisini. Kisha ikiwa ule jamaa ambaye tunamwangalia ameweza kuonyesha hali ya kutofahamu kazi anayoifanya, incompetence. Ule ni zuzu, unampa kazi ni commissioner, haelewi. Unamwambia vitu, fanya hii kazi, haelewi. Basi ile incompetence inaweza muondoa ule jamaa katika ofisi yake. Na mwisho ni ile ambayo tunasema ni bankruptcy. Ikiwa ule jamaa amefilisika, hana fedha, na kule mahakamani amesema kwamba yeye amefilisika. Sababu hizo tano yeri ndizo tu zinazoweza kumwondoa ule komishna kutoka ofisi. Taratibu nimesema ile petition inatengenezwa, lazima uonyeshe ushahidi huo. Ikifika pale ifike kwa spika, kisha spika akiangalia taratibu hizo, basi itakubaliwa iweze kujadiliwa bunge. Sijui kufikia hapo nimeelezea ya kutosha.
Naam, unapoenda kuandika ile ombi lako kabla ulifikishe kwa spika, labda ni vitu gani ambavyo unaenda kuzingatia? Maanake zingine zinafika kwa karani wa bunge alafu inatajwa kwamba haikufikia vigezo. Kwa hivyo yule Mkenya ambaye anataka kuandika kwamba Suleiman Yeri aondolewe katika tume ya labda ya NLC, ni vigezo gani atakuwa anazingatia katika kuandika ile ombi lake ama ile hoja yake anayoipeleka bungeni?
Nimesema katika kipengele cha 251 lazima uonyeshe kwamba ule jamaa amevunja sheria za taifa, amevunja constitution ya taifa, ameweza kufanya majukumu yake bila kuwa na umakinifu, bila kutekeleza kwa sababu hajui. Pia lazima uonyeshe kwamba aidha kwa sababu fulani ambazo ziko hivi hivi hawezi tekeleza ile kazi, na kuna idhibati kutoka kwa madaktari wa kuonyesha kwamba yeye hawezi fanya ile kazi, ama ukatoa ushahidi kwamba amefilisika. Kwa hivyo hizo ndizo sababu utaonyesha. Kwa mfano kama ni kule Meru, kama ni tuna mfano kama Cherera pale wameeleza, sisemi kwamba ule ni ushahidi wa kutosha, lakini ushahidi wameutoa umetoshelesha ule clerk wa National Assembly na speaker kwamba kuna ushahidi unaweza kumwondoa yule commissioner. Kwa hivyo vile ndio vipengele ambavyo viko bungeni sasa, ndiposa ule mswada umewekwa kwenye bunge uweze kujadiliwa.
Naam. Sasa umeshafika bungeni, mswada umeshapokelewa na karani, na tumeona kwamba pia kulingana tukiopeana huo mfano hai ambao ni wa hao makamishna wanne wa IEBC, Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula amesema kwamba amepokea na ameuidhinisha. Inafuata hatua gani pale katika Bunge la Kitaifa?
Baada ya spika kuweka kidole, kuna kamati inaitwa JLAC, Justice and Legal Committee. Ile ni kamati ya mawakili wakiwemo waheshimiwa Stephen Mogaka wa kutoka West Mugirango pale na mawakili shupavu lakini ambao ni wabunge. Wale wanaketi pale, wanapewa ile motion, wanatengeneza maswali, wana ma researchers. Kuna watu katika bunge wanaitwa researchers. Wale wanafanya research kisha wanatangaza Taratibu za vile watakavyosikiza wale ambao wameshtakiwa. Basi aliyeshtakiwa bungeni anapewa mashtaka. Akishapewa mashtaka, anapewa ilani ya kutosha, notice, aweze kujitayarisha kufika mbele ya lile jopo ambalo linaitwa Justice and Legal Commission Committee. Kisha akafika pale. Atakapofika pale atapewa nafasi ya kujitetea. Kitu muhimu yeri ni kwamba lazima apewe nafasi ya kutosha kutengeneza defense yake. Lazima akubaliwe kuja na mawakili wake. Lazima akubaliwe kuja na wale anaofikiria watamsaidia katika research yake, na atakubaliwa kuja na zana zake, sio za vita vya kupigana kwa bunduki, zana zake za kujitayarisha kujitetea. Akafika pale akapewa mashtaka. Waliomshtaki watakuwa pale. Itakuwa kama mahakama, sababu atapewa mashtaka. Wale waliomshtaki wataweza kueleza mashtaka yao, wataweza kuulizwa maswali. Itakuwa ni kazi ngumu kwa yule aliyemshtaki kuthibitisha kwamba kweli makosa yametendeka. Basi kamati na yeye atakapopatikana atapewa nafasi ajitetee, aeleze mambo yake, aeleze na ushahidi yake kwa nini wale ambao wameleta yale mashtaka ni mashtaka ya gushi, aeleze sababu zake na mawakili wake. Kisha ile JLAC committee itabaki ikifanya uamuzi. Ikifanya uamuzi, ule uamuzi ukitoka kwa kamati utapewa spika, kisha ule uamuzi sasa ndipo utachukuliwa kwenye bunge lote. Wabunge wale 349 wote wataketi pale na kuweza kuanza sasa kujadili ule mswada, ile report ya JLAC. Mnakumbuka kwamba zile kamati mliziona zikifanya kazi wakati walipokuwa wanadadisi wale Aisha Jumwa, wale Linturi, wale akina Waziri Murkomen, wote ile ripoti ikaletwa bungeni.
Naam.
Ile ripoti inaweza sema hakuna kosa, ama ile ripoti inaweza sema tumempata na dosari, lakini maamuzi ya ile kamati sio mwisho. Ile ripoti inaletwa kwenye bunge. Kufikia hapo yeri, sijui kama kukwaje.
Naam, niulize tu swali, iwapo imetoka katika kamati ile ambayo ni ya haki na sheria na iseme kwamba hawa hawajafanya makosa na imepelekwa katika bunge la kitaifa, waseme kwamba hawa tunaidhinisha waondolewe, kuna kuwaje hapo?
Lazima ripoti iende kwa bunge. Maamuzi ya bunge hayamaliziki na ripoti. Bunge ndio mwisho. Wabunge watapiga kura, kisha ile ripoti ikifika pale lazima ijadiliwe. Wale watajadiliana wabunge, kuna siku ambazo watawekewa, watajadiliana. Kuna wale wanapinga ile ripoti, kuna wale ambao wanaiunga mkono ile ripoti. Kuna nguvu za bunge kubadilisha ile kitu kinachoitwa amendment. Mlimuona bunge lilipofanya uamuzi wa kumkataa yule waziri wa utalii, yule ambaye anaitwa Malonza yule, kamati ilisema hatumtaki. Basi katika bunge kuna motion ile ya kupitishwa ya amendment ya report, kisha ikakuwa amended. Kwa hivyo bunge lina nguvu za kuamend. Bunge likiamend, ule mjadala utapigiwa msasa. Mwisho sasa inafika wakati wa kupiga kura. Watu wa bunge watapiga kura waliomo, na lazima ule mswada kupita upite kwa asilimia theluthi mbili, 2/3 majority. Kwa hivyo bunge ndio mwisho. Ikipata kwamba wamekupigia kura wengi wakisema wewe nenda nyumbani, taratibu zingine zitafuata. Wakisema kwamba Hakuna kosa, basi wale Cherere na wengine watarudi kazini mwao. Kwa hivyo mwisho itamalizikia pale, ikiwa bunge litasema sisi hatujaona nafasi, tumepiga kura, Cherere na wale wengine wamepata zaidi ya kura, ama hatujapitisha ule mswada kwa asilimia 2/3%. Ikiwa utapita, basi ule mswada uliopita utapewa rais. Rais kwa muda usiozidi masiku yaliyowekwa na katiba ataweza kuteua jopo, ile inaitwa select committee, ambayo si ya wabunge. Sasa ile jopo itakuwa na majaji, itakuwa na watu wa kufanya kazi katika Public Service Commission, itakuwa na washirikishi ya raia, itakuwa na wale wataalamu. Kisha sasa ule jamaa, wakati ambapo rais ameteua jopo, basi ule commissioner atasimamishwa kazi nusu, interdiction, lakini atakuwa ama suspended, atakuwa nakula mshahara nusu na marupurupu yake yatakuwepo ya house allowance, wale bodyguard wake aliopewa, lile gari la polisi la serikali alilopewa atakuwa nalo, lakini atakuwa ana mshahara wake ni nusu, na atakuwa hafanyi kazi akingojea kwenda kwa kesi ya tribunal. Ile tribunal wakati imekuwa set na rais, itamsikiza, mashtaka yatapewa, atafika pale yule Cherere na watu wake, ataweza pia kujitetea, washtaki watafika pale. Iwapo sasa baada ya mashtaka kuendelezwa yeri, uamuzi wa tribunal unapitishwa. Ikipita kwamba hana kosa, atarudi kazi. Yale mambo yanakamilikia pale. Ikiwa itapatikana kwamba tribunal kile jopo limempata na kosa, basi wataandika report kwa rais. Ile ripoti ya kutoka kwenye tribunal, rais hana njia za kukiuka.
Wakili, kabla tufike kwenye uamuzi wa jopo kazi hilo ambalo litakuwa limebuniwa na rais, itakuwa wao wanaenda kukaa wakijadili tofauti yao itakuwa ipi na ile ambayo itakuwa imefanywa na ile kamati ya sheria ya bunge la taifa. Wao pia watawapa nafasi wale makamishna ambao wana madai dhidi yao kufika, ama itakuwa tu watachukua ile ile ripoti yao ya bunge nao waendelee mbele nayo?
Taifa hili linaongozwa na katiba ya Kenya na linasema kwamba atakayeshtaki mtu lazima atasimama, wamenyane moja kwa moja, apabwe na maswali makali, mawakili waweze kung'ang'ana na yeye kabisa, ndio ule ushahidi utakaosimama. Katika lile jopo pia, ule aliyemshtaki atafika pale na ushahidi wake, aliyeshtakiwa atafika na mawakili wake, atauliza maswali, atapewa nafasi na yeye pia ajieleze, atajitetea, kisha uamuzi utaandikwa. Kwa hivyo ni kama mahakama, sababu ile tribunal inafanya kazi kama mahakama. Kumbuka katika ile jopo kuna majaji watakuwa pale, kuna wale mawakili watakuwa pale kama panel, kuna wale mahujaji wale wasomi wale watakuwa wameketi pale. Kwa hivyo it is more of a court process. Uamuzi wa jopo utakuwa njia mbili: aidha hana kosa arudi kazini, ama mnakosa. Kama mnakosa, ripoti inatumwa kwa rais. Ile ripoti ikienda kwa rais ina recommendation. Ile recommendation inayotoka kwa ile tribunal, rais hana njia zozote. Ameambiwa vuta huu mtu, muondoe.
Rais kabla ya kumalizika zile siku zilizotengwa, rais atamvuta kazi. Ule jamaa atakuwa hana kazi. Kufikia hapo tumemaliza taratibu za nje ya mahakama. Kutoka hapo pengine niende sasa taratibu pia za mahakama kuhusiana na kumwondoa Cherere na wale wengine watatu.
Naam, tupate pumziko fupi. Tukirudi mwalimu, tutakuja kuangalia swala hilo zima, iwapo watakuwa wanapinga. Maanake tunajua katika taifa hili kesi zikishaanza tu bungeni wanakimbia kuwatafuta kina Danstan Omari wapeleke notice of urgency kule katika bunge ama katika mahakama. Tukirudi tutakuja kuelewa hizi notice of urgency zinaanzia wapi baada ya kuanza kuitwa kule bungeni kujieleza. Tupate pumziko fupi, mtazamaji.